Natumaini kuwa haujambo. Changamoto zinazowakumba sana akina mama ni hormone balance, mayai kuto kupevuka kwa wakati, mirija ya uzazi kuwa ni michafu, kutokwa na uchafu katika via vya uzazi, yani kuwa na mwasho sehemu za siri, yani PID, kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya, na hata pia kuna wakati inakuletea shida unapokutana na mwenza wako kwa sababu unakuwa unatoka na harufu kali. Sasa hii ni mfadhaiko kwa upande wako. Changamoto ya homoni kuto kubalance, mayai kuto kupevuka kwa wakati, mirija ya uzazi kuwa ni michafu. Hii inaashiria kabisa una changamoto ya uzazi. Hata kushika mimba kwa upande wako inaweza kawa ni changamoto pia vile vile. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu wacha nikupatie tiba iliyo sahihi ya kuweza kumaliza changamoto hiyo ambayo inayokusumbua kwa muda mrefu. Tafuta hizi dawa kisha uanze kutumia. Nenda katika duka za dawa za asili, ama kama sehemu popote unaweza kuzipata hizi dawa, basi tafuta na uzipate. Tafuta unga wa mjafari, tafuta unga wa uwatu, tafuta unga wa darasini ya unga, tafuta almond, tafuta na kwembe. Hivi vitu vyote utavichanganya kisha utasaga. Ukisha saga unatakiwa upate unga wake. Sasa ule unga wake ndio unatakiwa utumie asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo changamoto ya uzazi kwa siku 21 lazima uweze kushika mimba. Inarekebisha mfumo wa homoni, inapevusha mayai, inasafisha mirija ya uzazi, inasafisha mji wa uzazi, inaondoa changamoto zote katika upande wa kizazi. Hata kama ulikuwa ukiingia katika period unapata maumivu makali, basi hapo umeisha. Kama ulikuwa na changamoto ya kuto kushika mimba, hapo utashika mimba. Kama ulikuwa na changamoto unashika mimba lakini huwa zinaachia mara kwa mara, hapo ukishika mimba zimekaa mpaka miezi 9, unapata mtoto kabisa vizuri kabisa. Hivi vitu ukivifuatilia vizuri na ukavipata vizuri, ukitumia, changamoto ya uzazi imekwisha. Mimi ndio mtaalamu ninayekuelekeza dawa kila siku, Mtaalamu H Doctor. Kama utavikosa hivi vitu vyote ama utaona kazi kuviandaa hivi vitu, basi nitafute nikupatie dawa ambayo tayari nimeshaiandaa kwa ajili ya kutibu changamoto hiyo ya uzazi. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nitumie ujumbe WhatsApp ama nipigie simu kawaida ili niweze kukuelekeza kile unachokihitaji wewe. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.